Natokea katika shule ya sekondari Tinde iliyoko mkoani Shinyanga, nasoma kidato cha tano kombi HGL. Kuhusu sheria ya ndoa. Ndoa za utotoni ni tatizo kubwa nchini Tanzania linalosababisha wasichana kutotimiza ndoto zao hasa za kielimu. Ndoa hizi mara nyingi husababishwa na hali duni za kimaisha, mila na desturi potovu, ukeketaji, ukosefu wa elimu juu ya madhara ya ndoa za utotoni, pamoja na mwanya wa kisheria kama vile sheria ya ndoa ya mwaka 1971 ambayo bado inatoa mwanya kwa mtoto wa kike kuolewa kabla ya kutimiza umri wa miaka 18. Tumeshuhudia wasichana wenzetu ambao walipenda shule wakishindwa kuendelea na masomo kwa sababu walilazimishwa kuolewa katika umri mdogo. Katika moja ya shughuli tuliyoifanya mkoani Shinyanga, mmoja wa wasichana wenzetu alisema hivi na nukuu, "Mabinti tunalazimishwa kujibu tofauti au majibu yasiyo ya kweli ili tufeli tusiendelee na masomo." Hii ni kuonesha kuwa wasichana ambao wako nje ya shule wanakumbwa na tatizo hili zaidi kwa kuwa sheria haiwalindi kama ambao wako ndani ya mfumo wa shule. Katika matukio mbalimbali ambayo tumeyafanya kabla ya siku hii muhimu, sisi wasichana kutoka makundi tofauti tofauti tulitoa mawazo mbalimbali kuhusu mitazamo yetu kuhusu ndoa za utotoni. Katika mdahalo wa kijamii ulioongozwa na wasichana wenzetu kutoka Dodoma na Tabora, wasichana walitumia sanaa ili kuelimisha jamii kuhusu madhara ya ndoa za utotoni na kutoa mitazamo yao kuhusu tatizo la ndoa za utotoni. Mmoja wa wasichana wenzetu kutoka mkoani Dodoma alizungumza madhara ya ndoa za utotoni kwa kutoa ushahidi wa rafiki yake aliyelazimishwa kuolewa akiwa mdogo, na nukuu, "Rafiki yangu alilazimishwa kuozeshwa kwa mwanaume mkubwa aliyemzidi umri kwa sababu huyo mwanaume alilipa mahari kubwa. Kwa bahati mbaya, yule mwanaume alikuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, na hivyo rafiki yangu aliambukizwa na alipitia ukatili mbalimbali wa kimwili na kingono hadi ndoa ilipovunjika." Tatizo la ndoa za utotoni linaendelea kuleta madhara makubwa kwetu wasichana na kutunyima fursa za muhimu kama vile kupata elimu, kufurahia maisha yetu ya utoto, huku likiendeleza mzunguko wa umaskini katika jamii zetu.
Wasichana katika kusherehekea siku ya mtoto wa kike duniani Oktoba 2022. Kila mwaka ifikapo tarehe 10 Oktoba, dunia inaadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani. Siku hii inalenga kutambua na kusherehekea mafanikio ya wasichana na kuangazia changamoto zinazowakumba watoto wa kike ili ziweze kupatiwa suluhisho. Siku hii ilianza kutambuliwa rasmi mwaka 2012 na hivyo maadhimisho ya mwaka huu yanatimiza miaka 10 tangu kuanza kwake. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu inasema, wakati ni sasa, haki zetu, kesho yetu. Katika kusherehekea siku hii muhimu mwaka huu, mashirika ya C-Sema, Flaviana Matata Foundation, Girls Effect, Msichana Initiative pamoja na Tai Tanzania yataendesha jukwaa la ajenda ya msichana, yaani Girls Agenda Forum, yakilenga kuwaleta pamoja wasichana kutoka maeneo mbalimbali pamoja na wadau wa haki za wasichana ili kusherehekea mafanikio ya wasichana na kuleta pamoja sauti za wasichana kuhusu changamoto mbalimbali zinazowakabili na kutafuta suluhisho. Shughuli ndogo ndogo tulizofanya kabla ya ajenda ya wasichana. Kabla ya siku hii muhimu, sisi wasichana tulifanya shughuli mbalimbali katika maeneo ya Dodoma, Tabora, Iringa, Lindi, Shinyanga pamoja na visiwani Zanzibar ili kuwafikia wasichana wenzetu Pamoja na kufikia jamii zetu kutoa elimu kuhusu changamoto zinazotukabili. Shughuli hizi zilifanyika kwa njia ya midahalo, mabonanza ya michezo, nyimbo, maigizo pamoja na ngoma. Kupitia shughuli hizi tuliweza kufikia wasichana 2103 kutoka mikoa tajwa hapo juu. Kauli mbiu ya ajenda ya msichana mwaka huu inasema: kusherehekea miaka 10 ya kuhamasisha haki za wasichana, kuimarisha mifumo ya kisheria inayokwamisha upatikanaji wa elimu kwa wasichana. Shughuli mbalimbali ziliangalia kuhusu sheria na sera zinazokwamisha haki ya kupata elimu, hasa sheria kandamizi kama vile sheria ya ndoa ya mwaka 1971 na sera ya kodi kwenye taulo za kike, yani pedi.
Tatu katika shule ya sekondari Mkwawa iliyopo mkoani Iringa. Naitwa Martha Deogratius Mabusila. Kuhusu sera ya kodi kwenye taulo za kike, yani pedi. Tunatambua kwamba taulo za kike ni bidhaa muhimu sana kwetu sisi wasichana ili kuweza kujistiri au kujihifadhi kipindi cha hedhi kila mwezi. Kutokana na bei kubwa ya bidhaa hizi, wasichana wengi wanashindwa kuzinunua na hivyo kutumia njia mbadala ambayo kutumia vifaa ambavyo sio salama kwa afya. Wapo wasichana wengine ambao wanakosa siku 3 hadi siku 5 shuleni kila mwezi kutokana na kukosa bidhaa hii muhimu kwao. Wakati mwingine wazazi wamekuwa vipaumbele katika vitu vingine na kutojali kuhusu uhitaji wetu katika bidhaa hizi za pedi. Katika shughuli iliyofanywa visiwani Zanzibar, mmoja msichana mwenzetu alisema hivi, na nukuu, "Inakatisha tamaa unapomwomba mzazi pesa kununulia pedi, anakujibu, we mweli mzima unashindwa kupata 2000 ya kununua pedi." Hii inamaanisha kuwa kushindwa kupata bidhaa hii kunaweza kupelekea madhara mengi kama hatari ya kujiingiza katika mahusiano mapema au kufanyiwa vitendo vya kikatili na za kingono. Tunathamini jukwaa hili adhimu ambalo limetupa nafasi sisi wasichana wa Kitanzania kuonyesha uwezo wetu pamoja na kuangazia changamoto mbalimbali zinazotukumba ili kuzitafutia masuluhisho. Tuna imani na wadau mbalimbali ambao wako nasi leo kwamba watatutafutia masuluhisho na kutuahidi leo jinsi ambavyo watatusaidia kuondokana na changamoto hizi.
Neema Nixon Bena, natokea hapa hapa Dar es Salaam. Nasoma kidato cha tatu kwenye shule ya Shaban Robert. Msichana mwenye ndoto, msichana mwenye ndoto, kesho yetu. Mimi nakuja na wito. Wadau wa haki za wasichana waendelee kutoa elimu katika jamii kuhusu madhara ya ndoa za utotoni ili watoto wa kike wasionekana kama chanzo cha kipato na kuozwa mapema, bali wapewe haki ya kusoma kama watoto wa kiume. Serikali itoe adhabu kali kwa watu wanaooa na kuhusika na kuozesha wasichana katika umri mdogo ili iwe fundisho kwa wengine. Vitendo hivi visiendelee katika jamii yetu. Serikali itilie mkazo mabadiliko ya sheria ya ndoa inayomkandamiza mtoto wa kike na kufanya umri wa kuolewa kwa wasichana na wavulana uwe miaka 18 na kuendelea. Serikali iondoe kodi katika bidhaa za pedi ili wasichana waweze kumudu kutumia bidhaa hizi. Katika moja ya shughuli iliyofanyika mkoani Shinyanga, mmoja wa wasichana mwenzetu alisema kwa mkazo kuwa, namnukuu, "Kodi zikitolewa kwenye pedi, mabinti wengi tutaweza kukaa na kusoma huru, kwani tutapata pedi za kujistiri kwa urahisi na kupata pedi kwa bei ya nafuu." Serikali iangalie namna ya kugawa pedi bure kwa wasichana wote, kwani wasichana wengi wanashindwa kumudu bei ya bidhaa hizi, wanatumia vifaa vya kujistiri ambavyo sio salama kwa afya zao. Msichana wenzetu kutoka Dodoma alisema, namnukuu, "Tunaiomba serikali yetu itilie mkazo swala la kuondoa kodi katika pedi."